Kwa hiyo atasiu, nguzo ya tisa, aljulusu baina sajidataini, ni kikazi kati ya sijida mbili. Yaani umesujudu mara ya kwanza, umenyanyuka, hiki kinaitwa kikazi. Hiki kikazi hiki ni nguzo, sawa? Kule kukaa kusubiri kwenda sijida ya pili ni nguzo. Yaani uweze kusujudu pap pap, utakuwa umeacha nguzo katikati, utakuwa umeacha nguzo katikati. Kule kukaa umesujudu mara ya kwanza, umetoka kwenye ile sijida ya kwanza, kile kitendo cha kukaa ile ni nguzo, unatakiwa utulizane pale, kwa sababu umetekeleza nguzo. Al-ashiru, ya kumi, aljulusu litashahudi al-akhir, kukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho. Kule kukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho ni nguzo, na tunaita kikazi kile kinaitwa atawarruk. Unakalia tako moja na unakuwa umesimamisha mguu wa kulia na mguu wa kushoto unakuwa umetokeza upande wa pili wa mguu wa kulia. Kile kikazi cha tahiyatu ya mwisho kile ni nguzo. Kukaa kule, kukaa kwenyewe hujasema chochote, kule kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho ile ni nguzo, sawa? Alhadi ashar, nguzo ya 11, atashahudul akhir, kule kusoma tashahudi ya mwisho kule ni nguzo. Kwa hiyo kukaa ni nguzo na kusoma tashahudi ya mwisho vile vile ni nini? Ni nguzo. Kwa hiyo alhadi ashara atashahudul akhir, tashahudi ya mwisho. Thani ashara, nguzo ya 12, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi tashahudi al-akhir, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye tashahudi ya mwisho ni nguzo. Usipomswalia Mtume kwenye tashahudi ya mwisho, swala yako ishaharibika. Sawa? Athalithu ashara, ya 14, taslimatul ula, salamu ya kwanza. Salamu ya kwanza ile inayotolewa kulia, ile assalamu alaikum wa rahmatullah, ile salamu ya kwanza ile ni nguzo ambayo wenzetu ibadhi hawaleti ya pili, wanasema moja tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, wamemaliza. Sasa ile salamu ya kwanza ile ni nguzo, ya pili sio, ya pili sio nguzo. Sawa? Kwa hiyo athalithu ashara taslimatul ula, ni ile salamu ya kwanza. Arabiu ashara, nguzo ya 14, atartib. Sawa, mpangilio, yaani usilete nguzo kutokana na mpangilio. Kwa hiyo hizo ni nguzo za swala, lazima kila mmoja azijue na awe makini nazo, kwa sababu kuziacha kuna haribu swala. Kuziacha kuna haribu swala. Si masunanu swala kabla dukhuli fiha, ni zipi suna za swala kabla ya kuingia katika swala? Ma sunanu swala, Ni zipi suna za swala kabla dukhuli fiha, kabla ya kuingia kwenye swala ni zipi sunna? Jimu anasema al-adhanu wal iqamatu. Sunna za swala kabla hujaingia ni adhana na nini? Na ikama. Sawa? Lakini hizi ni sunna za swala za faradhi tu. Swala za sunna hazina adhana wala ikama, hata kama zitaswaliwa jamaa. Tutaswali Idi hapa, masiku sio mengi, kwa Mwenyezi Mungu atakaowafikisha. Swala ya Idi tunaswali kwa jamaa, lakini haina adhana wala haina ikama. Sawa jamaa? Kwa hiyo.